Sasa manake tumesema kuna mdororo wa kiuchumi kwenye hizi tasnia, kwenye vyombo vya habari, ni kwa sababu tunatoka sehemu A kwenda sehemu B kama nilivyosema mwanzo. Sasa kwenye kipindi hiki cha mpito hapa ndo kwenye matatizo. Watu wengi hatujui sasa tutokaje. Umenielewa? Sasa matokeo yake ni nini? Media zinaendeshwa kwa trendi. Media zinaendeshwa kwa ajili tu ya sasa mkurugenzi kasema tufanye kitu fulani. Professional pia haipo, taaluma haipo, ubunifu wa vipindi, ubunifu wa uandishi na nini haupo.
Taaluma.
Kwa hiyo kuna kuwa na vitu ambavyo vitakwenda kwa muda mfupi kwa sababu wawekezaji wengi sio wana taaluma, ila wana passion ya kitu wengine, si ndio? Ukimpata kiongozi wa hivi, huyu ni mzuri. Mwanzilishi wa redio au TV au gazeti ambaye ye mwenyewe ana passion ya hicho kitu, huyo ni mzuri, anaweza kwenda.
Huyo anaweza kaendelea.
Lakini hawa wanaoanzisha tu kwa malengo haya niliyozungumza hapa kwa ya muda mfupi, manake hawezi kwenda.
Sasa Radio Doctor, tusaidie hapa. Umetueleza kwa uzuri kabisa namna.